Kama kungekuwa na zaidi ya neno na shukuru ningesema. Maana umenivusha na mengi, nakosa neno la kusema. Baba, uliniondolea watu kwenye maisha niliyoamini. Oh, Mungu wangu, kumbe ulikuwa unanifundisha nikutegemee wewe tu. Oh, sasa umebaki wewe,
nami nakutegemea wewe. Oh, umebaki wewe, usije niacha mwenyewe. Sasa umebaki wewe, nami nakutegemea wewe. Oh, umebaki wewe, usije niacha mwenyewe.
Unayeweza nibariki, kunipa furaha na amani ya moyo.
Ni wewe, ni wewe, Ni wewe, ni wewe,
Ni wewe. Umenitunza kama mboni Ya jicho lako Baba.
Ni wewe. Ni wewe.
Yeah, yeah, yeah. Ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Nimegundua siwezi bila wewe, siwezi,
Nitashindwa kabisa.
Kama nikijiongoza kwa akili zangu sitafika kabisa. Hey, maisha yangu nakuachia we, kila kitu changu nakuachia we, unitawale. Waingie YouTube wataikuta iko pale mzima.
Sawa, ni moja the way ambavyo mna melody hizo zilivyokaa na uwepo wa Mungu uko kwa kiwango kikubwa sana. Hongereni sana. Na sio wote ambao wanaweza wakafanya hivyo, kwa sababu tunavyojua wengi sauti zao wanazikiu kwenye mashine zile. Mtu anakuta labda anaimba, anaongea na producer labda nifanyie tonation hii kwenye nini, lakini nyie mnaonekana unatural mkubwa sana. Hongereni sana. Na mimi naona kitu kikubwa sana. The way leo mmekuja hapa, tumesikia kwamba kuna nyimbo mpya ambayo mmeiachia na inapatikana wapi?
Inapatikana YouTube na kwenye all platform zote kuanzia Spotify, Audiomack, Boomplay, Tidal na zinginezo zote platform za muziki. Ila kwenye upande wa YouTube ni kuandika Sarah Dominic, na kwenye platform zingine zote unaandika Sarah Dominic utapata nyimbo nyingi sana pale. Lakini nyimbo mpya tunatambulisha nyimbo yetu ya Ni Wewe ambayo tumetoka kuiimba sasa hivi. Yeah.
Ukiangalia kwa upande wako na jicho lako hilo la kiroho ulilonalo, ni kitu gani ambacho unaona mapungufu haya katika muziki wa gospel? Ni nini ambacho kinakwamisha? Kwa sababu tunaona kwa upande wa pili watu kama kina Diamond Platinumz wanafanya vizuri, unaona ameenda mpaka kule amefanya collab na msanii kama Johnson Derulo, tunaona watu kama kina Chris Brown wanacheza challenge, lakini unajua kuona msanii wa gospel labda Ron Kenoli au Don Moen au nani akiwa anafanya labda challenge ya wimbo labda wa Joel Lwaga au nini, hiyo nini ambacho kinawakwamisha?
I say kinachokwamisha kabisa kikubwa, media ambazo zina support gospel hakuna. Sasa hivi tunaingia huko huko kwenye upande wa media. Kwa mfano tunaingia Wasafi. Wasafi ina support sana secular kuliko muziki wa gospel. Lakini wana participate kwenye nafasi yao kusaidia muziki wa gospel. Hakuna media yenye nguvu ya gospel ambayo ina support gospel in general. Yeah. Kwa hiyo ingepatikana media ambayo ina support gospel kwa ukubwa, mimi naamini yangekuwa mapinduzi makubwa sana. Gospel ni muziki ambao unaishi muda mrefu, afu ni inspiration, una inspire jamii. Kwa hiyo naamini kikitokea media ambayo ina support ziwepo 2, 3, 4 kama kwenye upande wa secular, tutakuwa tunafikisha gospel, na imani tutaifikisha gospel sana na nilia kimataifa sana. Kwa sababu nikikutolea mfano labda Nigeria. Nigeria kuna waimbaji wa gospel wakubwa sana ambao wanafanya matamasha mpaka Marekani. Lakini Tanzania sisi hajawahi kutokea mtu ambaye ameenda kufanya tamasha Marekani. Kuna Israeli Mbonyi wa hapa Burundi. Juzi nilikuwa nafuatilia show yake, ameenda kufanya tamasha Marekani na anaimba Kiswahili. Lakini sisi wenye Kiswahili wengine wanajifunza wanaenda wana perform Marekani. Sisi wenye Kiswahili hata labda tumeperform tumeenda mbali sana Kenya, Uganda, hatujawahi kuvuka mipaka ya nje. Kinachokwamisha ni media. Hatuna media kubwa ambayo ina support. Tukipata media ambayo ina support sasa kindakindaki tukasema kwamba tuna support gospel, tutafika mbali sana.
Okay. Israeli wa Burundi. Yule anafanya live gospel, lakini tunaona wengi ambao wanafanya vizuri hususan kwa sasa hivi Ni hao watu wa track, yani nyimbo single single. Hao watu wa band unaona sasa hivi watu kina piano na rekodi rekodi sana nini na nini, live live band na nini, ndio zina mwitikio, lakini ukiangalia ambao wanapenya sana ni hao wa single single. Labda aidha usingo ndo wa kushamiria zaidi au inakuwaje hapo?
Sasa muziki muziki, alafu inspiration yoyote, nyimbo nzuri yoyote itapendwa. Kwa mfano, nakutolea mfano, Obby Alpha ametoa Bora Kushukuru. Bora Kushukuru ni wimbo mzuri sana na ndio maana umependwa. Israel Mbonyi ametoa ile Nina Siri. Ni wimbo mzuri umeinspire watu, ni wimbo mzuri umependwa na jamii, ni wimbo mzuri wenye mahazi mazuri na wenye ujumbe mzuri na ndio maana umeenda. Kwa hiyo muziki wa kwenye upande wa single ambao wanatoa kwa recorded na hao wanaofanya live. Wimbo ukiwa mzuri utapendwa.
Okay.
Yani wimbo ukiwa mzuri utapendwa na mtu yoyote yule.
Hebu labda tuje kwa upande wa pili wa sanaa yetu hapa. Unaonaje? Nini ambacho kinafanya mziki wa gospel labda usiwe mkubwa ukilinganisha na nchi zingine kwa Tanzania?
Ni hiyo hiyo tu aliyosema media. Yaani media ikipatikana mbili au tatu za kupush gospel na sisi tutafika huko mbali zaidi. Kwa hiyo watu wa media watakaotuona na kutusikiliza pia wafanye hivyo, waipushi gospel. Tunatamani na sisi tufanyiwe challenge na watu wa mbali huko. Tunatamani iwe hivyo na sisi tupeleke mziki wetu mbali. Neno la Mungu liwafikie watu mbalimbali huko.
Okay.
Yes.
So labda kwa kumalizia tu, nyimbo zenu zinapatikana wapi na kuna jambo gani labda surprise nyingine, lakini ushauri wako kwa Wizara ya Sanaa kwa ujumla?
Mimi ushauri wangu kwa sanaa, kwa Baraza la Sanaa, kikubwa wafuatilie muziki wa gospel. Una nafasi kubwa sana kwenye jamii, hususan kwenye maadili, hususan kwenye kuwajenga watu kiroho, kwa sababu hakuna mtu asiyekuwa na dini. Wote tuna dini, wote tunasali. Kwa hiyo tutakuwa tunasali Jumapili hadi Jumapili ndio tusikilize muziki wa gospel. Kwa hiyo kwa wito wangu mimi kwa Baraza la Sanaa, wanaonisikiliza, wale wenye nguvu ya serikalini, waipe gospel nafasi kwenye media, kwenye platform nyingi nyingi. Yaani anapofanya secular na anapofanya gospel, kwa sababu kila mtu anafanya kwa nafasi yake, basi ichukuliwe kwenye media kwamba kipindi cha kwa mfano namtolea labda akitoka Dida, kwa mfano Wasafi pale, akitoka Dida aingie mtumishi kama wanavyofanya TV. Kiwepo kipindi cha Sunday ambacho kinazungumza na waimbaji wa gospel, kinazungumza na watumishi kwenye media zote zilizopo Tanzania. Kwa hiyo wito wangu mimi ni huo kwa serikali inayotutazama sasa hivi, kwa sababu ndio yenyewe ina mamlaka.
Wapo wengi, ila kikubwa kilichonivutia sana niingie kwenye gospel, hasa hasa maisha ya sasa ya duniani. Yes, kwa sasa unajua zamani kulikuwepo wanasema msanii ni kioo cha jamii. Yes, lakini sasa hivi imekuwa upotoshaji wa jamii.
Okay.
Yes.
So hakuna yote ambaye alikuvutia, aidha labda Martha Mwaipaja, Upendo Mkone, hao dada zako ambao wamekutangulia, hakuna ambaye alikuvutia kwamba ukasema dada zangu wanaimba kwa jamii hata nifanye hivi moja mbili tatu, hakuna?
Wapo wengi ikiwemo hao Martha na Rose pia. Wako wengi kwa asilimia kubwa sana walinivutia. Lakini nilivyocheki sasa hivi upande wa pili sasa hivi wamepunguza maadili sasa hivi. Yes, sasa hivi wanaimba matusi sana, hata mavazi yao sasa hivi tunaogopa sasa hivi sisi kizazi cha sasa hivi kipo hivi. Je, kizazi cha watoto wetu kitakuwaje?
Okay.
Yes.
So ina maana kwa the way ambavyo unaishi pale Dodoma, hakuna siku ambayo ushakutana labda na Rose Muhando, kwa sababu ile ni mkubwa na anaishi pale, labda hakumjaje kukutana chochote ukamweleza moja mbili tatu, hakuna?
Sijawahi kubahatika kukaa naye ila zaidi ya kumuona Rose Muhando yule kule.
Okay.
Sijawahi kubahatika kukaa naye karibu.
Okay, asante sana. Ya, tuko na kaka hapa, pia ni mwimbaji wa kiroho, atatueleza majina yake na the way ambavyo ana participate kazi yake.
Yes.
Kwanza karibu, majina yako?
Mimi naitwa GOOD STAR. Mimi ni mwimbaji wa SARAH DOMINIC. Mimi ananimiliki SARAH DOMINIC, ila tunaimba naye pamoja. Kwa ina maana kila kazi inayotoka tunatoa SARAH DOMINIC featuring GOOD STAR. Yeah.
GOOD STAR. Hiyo star ni jina la babako mzazi au ni umeamua kuliweka ikawa jina la kisanii?
GOOD Star ni jina ambalo liko unique, ambalo linaeleweka. GOOD STAR maana yake ni nyota njema. Nyota njema yoyote inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo GOOD STAR halina maana mbaya. Yeah.
Kweli kabisa, nyota njema inatoka kwa Mungu. Basi kama nyota njema inatoka kwa Mungu, sisi tunahitaji mtupe kionjo kidogo cha the way ambavyo mnavyofanya kazi zenu za gospel, angalau sauti zisikike sasa. Kiwasha moto hapa ndani ya studio za Bongo5.